Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, naitwa Mwaipopo, ni mhubiri wenu, ni kiatu chenu, ni ndugu yenu katika imani. Leo kidogo nitapapasa masuala ya imani ya Kiislamu. Uislamu umeasisiwa na nguzo tano. Hizo ndio nguzo za Uislamu. Nguzo ya kwanza, hata kwa maskini, mimi na wewe na yoyote yule, hata we mgonjwa, ni lazima ni kumwamini Mwenyezi Mungu, ni kumwamini Mwenyezi Mungu hasa. Na ndio maana yani imani, yakini. Na ndio maana tunaposilimu huwa tunasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume. Hilo ni tamko linatakiwa nalo Muislamu katika yakini yake, kumwamini Mwenyezi Mungu. Na nguzo ya pili ya Uislamu ni kusali, kusimamisha sala. Ili Muislamu Uislamu wake ukamilike, lazima sali. Ni lazima usali, sio jambo la hiari, ni amri. Asemi Mungu na mtume kwa muumini ikawa ni hiari, ni amri. Tunaendelea mpaka nguzo, tunazipata nguzo mbili kwa ajili ya watu wenye uchumi na fedha, utajiri, ni hija na zaka. Haya ni mambo ya lazima. Na nimependa nilipapase hili jambo kwa ukweli wa ukweli wa dhati. Na masala kama haya, wanavioni wa Kiislamu mnapokaa kimya, kwa kweli sijui mnatazama nini katika hii dunia au mnawaifundisha nini jamii ya Kiislamu. Leo hii serikali ya Saudia imefikia pahala pa kuvunja nguzo ya tano ya Uislamu, au kuvunja nguzo ya Uislamu, kuambia watu wasiende hija kwa kisingizio cha corona. Hivi niwaulize Waarabu wa Saudia, kama Mungu angeleta corona miaka 50 au 10, na maana watu wasingeenda haji. Inafikia sasa tunauabudu ugonjwa kuliko kwa kukubali kadari ya Mungu. Sikatai tahadhari isiwepo. Tukisema kwamba kila kitu ni kadari, basi hata mtu akiugua asitibiwe. Tuache tusikadari ya Mungu augue afe ni kadari, hapana. Hata riziki tungekuwa tunalala msikitini tunasema kupata riziki ni kadari. Siko huko. Nazungumzia masuala ya uhalisia wa jambo. Lazima tukubali linalomfika mwanadamu na linalomkosa ni kadari ya Mungu. Yaani hata ukiona wewe umekufa, umepata ajali, vyovyote inavyokuwa ni kadari ya Mungu. Lakini hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Kwa nini? Ndio maana pale Mungu anapenda sana kuombwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana kuombwa. Na ndio maana tunaposafiri, unapanda ndege, unapanda gari, unapanda train, tunamwomba Mwenyezi Mungu tuepushie balaa za barabarani, tujalie tufike safari vizuri. Kwa nini sasa unaomba? Na wakati kama Mungu amekukadiria kufa unaomba nini? Kwa maana nzima Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuombwa, ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu ni mbora kuliko vibola vyote duniani. Lakini isifikie sehemu tukaogopa corona tukaacha kumwogopa aliyeleta corona. Yaani tukaiogopa corona kuliko yule aliyeleta corona. Sasa inafikia Waarabu wenzetu wa Saudi Arabia, lazima tukwambieni ukweli, kwa sababu hija sio mali yenu. Hija ni miongoni mwa nguzo za Uislamu. Hiyo hija Al-Kaaba na hija, Mungu angesema twende Marekani tungeenda huko, twende Ufaransa tungeenda huko, twende Tanzania tungeenda huko, twende Kenya tungeenda huko. Popote Mungu angeelekeza tungekwenda, kwa sababu ni Mungu ndio kataka tuje hapo Maka, sio nyinyi akili zenu, wala sio utawala wa Saudia, wala sio Mwarabu wa Saudia, wala sio Mwarabu wa Tanzania, wala sio Mwafrika wa Kenya wala Uganda. Ni Mungu ndio kataka, na hata wasiokuwa Waislamu wajue ni Mungu ndio kasema hata katika Biblia, elekezeni nyuso zenu hapo pale atakapochagua Mwenyezi Mungu. Na mwanzo kibla kilikuwa ni Israeli, Baitul Muqaddas. Waislamu wakati wanasali, wakati wa Mtume, walikuwa wakielekeza nyuso zao Palestine, kwenye msikiti wa Israeli ule Baitul Muqaddas. Kwa kibli cha Mayahudi, Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, badilisha kibla, uso wako elekeza sasa kwenye ardhi takatifu ambayo ni Maka, alipoishi Ismaili, alipoishi Ibrahimu, alipoishi Hajir, alipoishi Sarai, alipoishi Adam, alipoishi Nabii Ibrahimu, alipotaka kuchinjwa Ismail, na Mwenyezi Mungu akamletea mnyama Nabii Ibrahimu. Ndio ile tukienda tunachinja Allahu Akbar.
Japo kuwa wenzetu wa Kristo wanapinga, oh, kila kitu ni kupinga, kila kitu ni kupinga, oh, Waarabu hawana unabii, Waarabu. Mimi sizungumzii sitetei Waarabu wala sitetei Waafrika wala Usomali. Mimi nazungumzia imani Uislamu. Ukituambia kama Waarabu hawana unabii, mitume wametoka wapi? Kuna mtume hata mmoja ametoka Marekani au Ufaransa? Kwa sababu kuna mtu mmoja kazi yake ni kucomment tu. Oh, Mwaipopo karibu nachanganyikiwa. Oh, sasa mnauzaga nichanganyikiwe baada ya kusilimu. Nilipokuwa kwenye Ukristo kwa nini sikuchanganyikiwa? Unajua kuna vitu vingine vinashangaza sana. Ninaposema unabii, hakuna nabii hata mmoja aliyetoka kwa wazungu. Hakuna nabii hata mmoja aliyetoka Ulaya. Na mimi na hapa leo kupitia YouTube ya Mwaipopo Online TV. Wallahi billahi tallahi thumma wallahi, kama Muislamu au Mkristo yoyote ana ushahidi kwamba kuna mtume alitoka Marekani, Ufaransa, Canada, Spain, Italy, Rome, popote pale iwe Ulaya country, basi mimi aniambie kwa ushahidi, mimi niko tayari kumuunga mkono na nitawashawishi Waislamu wote wakubaliane na ukweli huo. Lakini kama hakuna, basi kubali kwamba Mungu hakutoa mitume kwa wazungu, mitume wote Mungu amewatoa kwa Waarabu, na ushahidi upo. Nabii Adamu aliishi Mesopotamia. Mesopotamia ni Iraki, ambayo ndio Ghuba ya Uajemi. Ibrahimu ameishi pale pale Iraki. Mungu akamwambia aondoke baada ya kumtupa ndani ya moto. Mungu akamwambia moto kuwa baridi na salama kwa Ibrahimu. Ibrahimu akatoka Iraki na nabii alikuwa yeye na Nabii Lut. Wakaja moja kwa moja paka hapa Afrika, Misri. Ukisikia Hajil, Hajil ni mtoto wa mtawala wa Misri wakati ule. Alipofika pale Ibrahimu, ni habari ndefu wa Kristo, someni hata historia. Alipofika pale Ibrahimu, kulikuwa na mtawala dhalimu. Yule mtawala akampenda sana Sarai, akamchukua Ibrahimu, akaogopa kufa, kuuawa, akasema huyu ni dada yangu. Alikuwa mzuri sana mke wa Ibrahimu ambaye ni Sara. Akamchukua akalala naye usiku, anapotaka kumuingilia kimwili, Mungu akampoteza mwelekeo yule mfalme, akawa hawezi, nguvu zinamwishia. Asubuhi alivyoamka akamwita Ibrahimu, akamuuliza huyu ni nani na wewe ni nani? Sema ukweli. Ibrahimu akasema mimi nabii na huyu ni mke wangu. Mfalme akatubu akalia sana, akasema nimefanya dhambi kubwa sana, kuchukua mke wa nabii ni dhuluma kubwa. Fidia ya kafara yangu kutubu kwako wewe Ibrahimu na kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi, akamchukua Hajil Mwafrika kutoka Mwarabu wa Misri, akamkabidhi Nabii Ibrahimu, akamwambia huyu ni mjakazi wako. Kuoa mjakazi imeruhusiwa, kuoa mtu yoyote imeruhusiwa. Wakristo acheni hiyo. Na niwaambieni, duniani hakuna mwanaume anayetosheka na mke mmoja, mkitaka msitake. Na ndio maana utakuta hata wasiokuwa Waislamu wanajifanya eti pingu za maisha ndoa moja tu. Unakuwa na mke mmoja kama mamako mzazi, sababu mama ndio mmoja. Unakuwa na mke mmoja kama kibla cha msikiti, sababu kibla cha msikiti ni kimoja. Sasa Mungu alilijua hili kwamba wanaume ni watu wenye matamanio na tamaa. Nataka kujifanya nyinyi wanadamu mna akili kuliko Mungu. Mungu baada ya kuona sisi tuna tamaa ndio akasema nyinyi wanadamu, ili mkamilike wanadamu wenu, muoe wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Lakini kama huna uadilifu, uadilifu hapo anaviona anatuambia inategemea uadilifu wa nguvu za kiume, uadilifu wa afya yako, uadilifu hata riziki yako. Inawezekana riziki yako ni ya mke mmoja tu, unaenda kuchukua mzigo mwingine unaweka kichwani, ni makosa. Sisemi kuwa mke mmoja ni dhambi. Hapa sasa nagusa, kuna baadhi ya Wakristo wana comment sana hapa. Kwa hiyo Waislamu, Mungu ndio anayejua mwanadamu yoyote, mwanaume yoyote duniani, hata kama una mke, mama unayeangalia, baba unayeangalia, unamdanganya mkeo tu, ni uongo. I love you so much, I love you too, uongo. Hakuna mwanaume wallahi na hapa mwanaume lijalu kabisa, mwenye nguvu, anayekula na shiba, hana makando kando ya maradhi, akakwambia amelizika na mke mmoja, ni uongo. Mungu ndo anatujua, katuumba. Kwani tumdanganye hata Mungu? Sasa kwa kutujua Mungu akasema oweni wawili, watatu mpaka wanne. Qur'ani kakubali tuoe. Aya, ambao ni Wakristo mkituambia mnamfuata Yesu, Yesu hakuoa, nyie mnaoa kwa nini sasa? Tukikuulizani Wakristo kama kweli mnamfuata Yesu, Yesu hakuoa, nyinyi mnaoa ili iwe nini? Mtanisamee baba zangu wa Kristo, wanapenda sana kwa challenge kwa hapo ili kutafuta ukweli na haki. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Waislamu bado wako katika haki. Kuoa wake wanne sio dhuluma, Mungu ndiye ametutaka tuoe.
Hivi kuoa na kutoka nje kuzini, kipi bora? Kuwa na nyumba ndogo ya uzinifu na kuwa na wake wanne wanajuana, wanakula, wanashiba, wanalala vizuri, watoto wanasoma. Sisemi uoe wakati huna pa kuwaweka wanawake, siko huko. Sasa Ibrahimu akamuoa mjakazi wake. Hata Biblia ukisoma Mwanzo 12 pale inakubali. Ukisoma Mwanzo 21 mstari wa 14 inaeleza utukufu wa Ismaili pale. Sasa mnataka mpinge na hilo, mumpinge hata Mungu. Tatizo ni hilo. Tunaelekea ukingoni kumaliza. Sikiliza nikwambie. Sasa ndugu zetu Waarabu wa Saudi Arabia, mmekosea sana kwa kisingizio cha corona. Na mashehe mnatakiwa muambie wa Waarabu, dunia yote wajue Waarabu kwamba wanakosea. Kwa sababu tusilete kibri paka kwenye dini. Kuambia watu wasiende hija ni dhuluma. Kuna watu labda wangeenda hija mwaka huu, mwakani wangekufa. Kuna watu wamepata hela ya mawazo mwaka huu tu, mwakani hawapati tena. Kuna watu walikuwa Mungu yani kuna mambo mengi hapa. Lakini Waarabu kwa kumlizisha Magharibi, kumlizisha Marekani na Mwingereza, mnaweka road block watu wasiende haji. Hebu nikuulizeni, bwana, jana wamecheza timu gani kwa Uingereza? Ni kombe la nini? Kombe la Euro. Sasa kombe la Euro, wale watu waliokuwa kule uwanjani jana mmewaona? Ila corona iwe kwa Waarabu tu, kwa wazungu yao haipo kwenye michezo yao. Kombe la nchi za Ulaya linaendelea, na jana wenyewe mmeona watu wamejaa Uingereza full up uwanjani, mabarabarani. Kwa hiyo corona isiwadhuru watu kwenye mipira, ila kwenye dini ndio iwadhuru. Yaani Mungu alete corona pale kwenye Kaaba, Mungu alete corona pale kwenye ardhi takatifu, aache kupeleka corona kwenye ardhi ambayo sio takatifu. Awapelekee Waarabu tu pale Maka, ila wazungu hawanusuru kwa kucheza mpira. Nyinyi Waarabu kuweni wa kweli, nyinyi mnajidhalilisha. Waarabu mnajidhalilisha, tunakwambieni ukweli, mnajidhalilisha, mnaidhofisha dini, mnadhalilisha dini. Mimi nasema kweli, huwa sina tabia kupapasa maneno, sina tabia kutafuna maneno. Ndivyo Mungu alivyoniumba Mwaipopo. Niliwahi kuzungumza documentary yangu moja kule wakati nazungumza masuala ya uongo. Marehemu baba yangu mimi ni Mkristo. Nakumbuka nilikamatwa pale Pangani nikawekwa jela miezi 3 na siku 15. Siku nimetoka nilimkuta baba yangu ametoka nyumbani, yuko Dar es Salaam. Amekuja akinifuatilia, nimekamatwa. Baba yangu nilivyofika, wallahi yeye alikuwa Mkristo. Nikakumbuka kisa cha baba yake mdogo Mtume, ami yake Mtume. Alimpenda Mtume kama mtoto wa kaka yake, sio akumpenda kwa ajili ya Uislamu. Baba yangu mimi ililazimika mpaka akaonekana na utetea Uislamu kwa kunipenda mimi mwanaye. Nakumbuka nilikumbatia baba, alilia sana. Alilia mpaka mwenyewe nililia. Akaniambia, mwanangu, umeenda jela kwa kuwa umekuwa Muislamu. Kosa lako kusema Yesu si Mungu. Baba yangu ni Mkatoliki safi, amebatizwa, amepata kipaimara, komunio ya kwanza, lakini alinikumbatia kwa kusema Yesu si Mungu, nimekaa jela. Alinikumbatia baba yangu akalia. Akasema, oh mwanangu, hujawahi kwenda jela, sasa unakuwa kijela jela, unakwenda jela baba kwa sababu umesema Yesu si Mungu. Hakika umedhulumiwa mwanangu. Nani anakulazimisha useme Yesu Mungu? Hii ni dhuluma. Baba yangu Mkristo analia, anasema hivyo. Akaniambia, mwanangu, sasa nakuhusia jambo moja. Umekuwa Muislamu, unahubiri dini, sikuziwi, fanya kazi ya Mungu. Maadamu unawaambia watu waache dhambi, wamtii Mwenyezi Mungu, wakubali Muhammad kuwa ni mtume wenu. Baba yangu ananiambia hivyo wallahi. Akanambia nakuhusia mambo yafuatayo, na yarudia tena hapa, na Waislamu tujifunze kuwa wa kweli. Akaniambia jambo la kwanza nakuhusia mwanangu, muogope Mwenyezi Mungu. Muogope popote unapokwenda Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, baba yangu akaniambia iogope serikali. Duniani ukifika ukiambiwa hapa ipo serikali, iogope. Popote ukiambiwa serikali, iogope. Iogope sana, hakuna serikali dhaifu kwa watu wake. Baba yangu ananiambia maneno, sisemi kwa kuwatisha watu, naeleza uhalisia. Hata mitume waliogopa serikali. Hata Yesu alikuwa anakwenda kujificha kwenye milima ya Mizeituni, Isa bin Mariam anaogopa serikali. Na hata alivyokuja kukamatwa na askari, wanafunzi wa Yesu, Biblia inasema walikimbia. Baada ya kukimbia, wakawa wanawafuata mmoja mmoja, wanaulizwa, wewe ndio miongoni mwa wale wanafunzi wa yule Yesu Mnazareti? Wanakataa. Wewe sio miongoni mwa yule, wanakataa. Yuda Iskariote aliyemsaliti Yesu, wanafiki wa kwanza wakati wa mtume, toka wakati wa Yesu.
Kuna mtu alikuwa mdhambi tu na anaitwa Yuda Iskarioti, na Isa bin Maryam alitabiri, netoweza naye kikombe hiki ndiye atakayemsaliti mwana wa damu, lakini ole wake atakayemsaliti mwana wa damu. Tazameni saa yaja. Petro alimkana Yesu, mwanafunzi wa Yesu bega kwa bega na Petro. Alisema mimi simjui mtu huyo. Jogoo akawika, Petro akaja akakumbuka kwamba Yesu bin Maryam, Yesu aliniambia kabla jogoo kuwika utanikana wewe, nikasema sintokukana. Lakini wallahi Biblia inaeleza kabla jogoo kuwika, ye Petro alimkana Bwana Yesu. Kuonesha tawala zilikuwepo toka zamani na askari walitisha na wanafunzi wa Yesu waliogopa serikali. Sasa baba yangu aliniambia iogope sana serikali, usicheze na serikali, kaa mbali na mamlaka ya nchi, iheshimu mamlaka. Jambo la tatu, mzee wangu aliniambia ogopa teknolojia. Ogopa teknolojia, ogopa sana elimu, iheshimu teknolojia popote unapokwenda. Na nne, aliniambia mzee wangu, unapokwenda popote heshimu watu, hurumia watu, kuwa mkweli. Na akanipa kisa kimoja, akasema kwao wakati ule kuna mzee mmoja aliyeye toka amezaliwa hajawahi kusema uongo, alikuwa analimalima chai kule Mbeya, sisi watu wanalima sana chai. Mzee wangu akaniambia wakati yule mzee analima chai anakusanya majani majani pale shambani, akasikia watu wanasema mwizi huyo, mwizi huyo. Anafumba na kufumbua, anamuona kijana anakimbia, anafika pale. Yule kijana akamwambia yule mzee, baba, mimi najificha hapa, watu wananikimbiza nataka kuniua. Wakija waambie mimi siko hapa, nimeelekea huku. Yule mzee akamwambia, baba, mimi toka nizaliwe sijawahi kusema uongo mwanangu. Wakija hapa na waambia huko humo. Yule kijana akamwambia, baba, unaniuisha sasa, potelea mbali. Watu wakafika pale wanamkimbiza yule kijana. Walipofika pale wakamuuliza mzee, hakuna mtu aliyeingia hapa? Kijana amekaa mle ndani ya kichaka anatetemeka. Yule mzee akasema, mnapata shida, kijana yuko humo, ameingia humo baba, na ameniambia niseme uongo, nasema ukweli, yuko humo. Yule kijana lo pa, mzee kaniuza. Wale watu wanamkimbiza, sema mzee mwehu bwana, mtu tunamkimbiza anaweza kaingia hapa hapa atakaje? Hem, twende tuelekee huku. Watu wote wanaelekea kule. Kijana yule akatoka. Mzee ananiambia alipotoka kwenye kile kichaka cha mashamba mashamba ya kahawa chai, akaambia mzee, umeniuza baba, ulikuwa unataka kuniuisha mzee wangu. Yule mzee akamwambia, kijana, sikiliza, ukweli wangu ndio umekunusuru. Ningesema sijakuona hapo wangeanza kusearch, lakini kwa sababu nimwambie huko hapo, akajua kweli huwezi kukaa hapo na ni sehemu hatarishi, sehemu iko wazi, wameelekea huku. Kwa hiyo baba akaniambia ukweli utakunusuru tu na utakusaidia. Sasa tatizo kubwa hapa, watu hawataki kusema ukweli, watu hawataki kuambia wasudia ukweli, ima kwa kuona tukiwaambia labda watatupa visadaka au senti, lakini tufike sehemu tuwaambie wasudia ukweli. Dini si mali yao, dini ni ya Mungu. Saudia imewakosea Waislamu duniani kote. Ama hoja wanasema pale kuna maulama, hiyo fatwa kutoa maulama imesema serikali ya kisultani ya kifalme ya Saudi Arabia, hawakusema wanavioni, na wala Saudia wanavioni hawapewi nafasi ya namna hiyo. Huo ndio ukweli wa Mungu na ukweli utabaki kuwa ukweli. Tendo walofanya Saudi Arabia wametukosea. Ulaya wanacheza mipira eti ibada, sisi tushende hija. Haya ni makosa, na ndipo ndugu zetu Waarabu mnapokosea hapo. Tutakwenda part 2, hii ni part 1. Njoo uendeleze mwendelezo part 2, endelea kusubscribe, kucomment, kushare ili uendelee kupata mengi kutoka YouTube ya Mwaipopo Online TV. Utapata mambo mengi sana. Hii ni part 1. Sikiliza kipindi cha pili kinachokuja, tuwaeleze Waarabu neema aliyowapa Mungu na namna gani wanaifisadi neema hiyo, na inafikia mpaka watu badala ya kwenda Ulaya kwenda Warabuni kupata maisha, wanakwenda Ulaya kupata maisha. Waarabu mna nini? Jiulizeni, mjitafakari. Salamu alaikum.